Yamekuja mapokezi kwa Imamu Muslim kutokana na hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama siku moja alisimama mbele ya wanaume ili hali akiwa amekasirika sana, akiwaambia ittaqullaha fi nisa, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hawa wanawake wenu ambao kwamba mko nao majumbani. Naam, haya ni maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwangu mimi hapa na kwa mwanamume mwingine yeyote yule ambaye kwamba aliye na neema ya mke nyumbani kwake, anaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama amwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asiwe ni mwenye kumnyanyasa. Leo wanatokezea wenye kutokezea kwa madai ya kuwa sheria imeturuhusu kuwapiga wanawake kwa kuwapiga ima wavunje mahali. Mwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukifahamu ya kuwa endapo hutaregea nyuma kutokana na hili kumpiga mwanamke, fahamu ya kuwa siku ya Kiyama mtetezi wa mwanamke huyu atakuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwisho kabisa, Ibn Baz rahmatullahi alayhi alipouliziwa kuhusiana na mwanamke ambaye kwamba anaipata tabu kwa mume wake, kwa kupigwa, kwa kutukanwa mara kwa mara, kwa kudhalilishwa mara kwa mara, je, anaruhusika kuomba talaka? Akasema katika hali hiyo, naam, mwanamke anaruhusika kuomba talaka, hata kama ni kupigwa mara moja tu, amepigwa mara moja tu, anaruhusika mwanamke kuiomba talaka, na ni wajibu kwa mwanamume aitoe talaka.